Sauti.
Kama piskali. Ndio maana mumeo katoka kwako kaja kwangu. Ndio ujue kama mimi.
Okay. Sio mbaya, wanasemaga wake za watu ni watamu, ila sio kwa mume wangu mimi. Hivi dada, umejiamini vipi mpaka ukamchukua mume wangu mimi kwenda kutembea naye? Ina maana wewe malaya wako wote umeshindwa kufanyia kwa mpaka uje kufanyia kwa wanaume za watu.
Ukiona hivi jiridhishe. Umeelewa? Ungempa kitu sahihi asingetoka nje.
Wenye malaya ndio kurudisha wanaume za watu.
Ndio maana najiamini. Kichwa kama panga.
Okay.
No?
Nakushauri, sikiliza. Mimi sio mwongeaji sana. Naomba uachane na mume wangu. Dada, nimekuja kwa ustaarabu.
Okay. Kati hiyo. Hiyo si nini doba hiyo, imedoba hiyo. Sawa? Yaani kwa maana moja au maana nyingine ndo kama tunasema kweli sisi watu wa Mtwara tunainua sini sasa tunapeleka huko mjini huko tukauze tupate mauzo na sisi tujivunie huku kwetu Mtwara. Hii sini imedoba hii.
Lakini walikuwa wananiangusha mwalimu.
Amekuangusha vipi? Na mimi nasema kila siku kila kikundi avena kukaya avena kwao. Hiki kikundi chetu hiki tunasema hiki avena cha nyumbani. We kila siku nakuelekeza ukitaka kufanya mazoezi hakikisha kwanza unakula ni milamedi.
Tena ni yani
Ni milamedi na wewe ni milamedi. Sasa kila siku tunaelezana hapa jambo la aina moja tu, nenda urudi, nenda urudi. Wewe unafanya vitu tu vya kiupumbavu pumbavu hapa saa zote, mara huyu mume wangu, mara huyu kwa nini umemchukulia mume wangu? Si nini na kueleweki hapa.
basi naomba unisamehe. Basi tupe sino nyingine.
Si ni nyingine nini namshankela hapa nyumbani. Nyumbani. Ila kitu kikubwa ambacho mnachotakiwa kufanya, nisikilizeni bwana. Nisikilizeni.
Wanafunzi wenu.
Kitu kikubwa ambacho unachotakiwa wewe kufanya kama msanii, kwanza inatakiwa kwanza ujue kitu ambacho unachomwambia mwenzio hapa. Kama ametani anageuka huku au anageuka huku, upaswe kuonyesha mgongo. Wewe umetani tu saa zote kaa kiroba cha ngano vile unageuka tu unageuka tu, cha maana hasa kikubwa ulichokuwa unageukia hapa ni nini? Na wewe si ni umebadilisha. Mara ya kwanza ulitaka kujifanya wewe dada kumuuza huyu, uongo.
Ndio kanibadilisha sio kwamba kanitoa kwenye mudi.
Sasa tunatetea hali wa Mtwara hivi? Hivi kabisa mimi nakaa nasema kabisa na halmashauri tunaweka hela.